Kama utazungumza mziki wa Bongo Flava alafu usimtaje 20% basi utakuwa unakosea sana. Behind the camera ni Jailani Kilonzo, mimi naitwa Saidi Mbegu na niko na legend 20%. Kama ulikuwa ufahamu nyimbo zako hata kesho haupo, 20% zitaendelea kuishi.
Nashukuru, asante.
Tumeona ulikuwa unafanya media tour, tumezungumza ukaniambia ni msanii wako na watu wamsupport pia na nyimbo pia ni kali, Wape Wembe.
Wape wembe, wape wembe, yeah.
Ni kaandika mwenyewe au wewe mwenyewe umemwandikia?
Mimi nimeandika chorus, yeye ameandika verse zote mbili alizochana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ukaniambia pia kazi zinakuja, na kwenye Instagram account yako mimi naifuatilia sana. Ukiposti picha watu wanauliza bana, napataje kazi zako, napataje kazi zako, kazi mpya lini? Unawajibu pale soon.
Yeah.
Lakini soon ni mbona kama muda mrefu hivi, baada ya wiki, kuna mtu ulimjibu kwamba baada ya wiki 3 hivi.
Yeah, lakini sasa tumebakiza wiki moja kwa sababu kilichokuwa kinakwamisha kuwajibu tulikuwa hatujui video ya huo wimbo itachukua muda gani, sababu inawahitaji watoto na watoto ni wa serikali, mara nyingi wanakuwa wako shule. Kwa hivyo tukawa tunazitegea sana hizi weekend ili mradi kuweza kuwapata na kuwatumia.
Kwa ndo tutafunga nayo mwaka hiyo.
Yeah, tutafunga nayo mwaka na vile vile tutafungua nayo mwaka kwa sababu nafikiri itaachiwa katikati ya mwezi huu, yeah, au mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo manake itafunga na kufungua mwaka.
Watu wana kiu na wewe sana bana. Kwanza utaachia nyimbo moja au ndio itakuwa sasa back to back ya?
Watu watarajie mangoma ya kutosha kwa sababu spidi ya mziki sasa hivi inatuambia tuachie ngoma nyingi kwa sababu kiu ya mashabiki pia ni kubwa. Yeah. Kwa hivyo nitaachia hiyo nipeleke kwa mama, alafu baada ya hapo nitaachia nyingine, aidha Wema Usizidi Uwezo au Okomona ya Ngoo, au maana zote zimesharekodiwa. Kwa hivyo itakuwa tu ni selection. Yeah.
Sawa sawa. Na sasa hivi mziki wa singeli unafanya vizuri sana. Umeshawahi kufikiria au tayari kuna singeli 20 anatuachia singeli yake?
Mziki wa taarabu unafanya vizuri kwa sababu kuna watu wanaumwagia jasho, kina Mzee Yusufu, kina Mama Khadija Kopa na watu wengi ambao hawakutaka upotee. Kwa hivyo hata singeli unasema inafanya vizuri, lakini inayofanya vizuri ni ile ya kina Sholo Mwamba, Meja, Msagasumu, lakini sio kila mwanamuziki anashauriwa kuimba singeli eti kwa sababu singeli ya kina Sholo Mwamba inafanya vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Mziki wenu wa zamani ulikuwa wakiimba kunakuwa kuna maudhui ambayo baba anaweza akasikiliza nyumbani na watoto wake. Lakini mziki wa sasa hivi vijana sasa wamekuja wakageuza, yani mziki punguza, mtoa hizo video zima. Una support mziki wa namna hiyo au unaona kwamba vijana wanakosea, wanatuharibia mziki wetu?
Kila siku nabakiaga kusema kwamba katika muziki ni kama vile kwenye bunge. Kwenye bunge kuna kuwa na wachangia hoja tofauti tofauti. Yeah. Lakini mbaya zaidi ni bunge kuacha hoja za msingi na kusupport au kuzizungumzia hoja za kipuuzi kila siku. Wapo wabunge washawahi kufanya vituko bungeni kwa kuongea vitu ambavyo pengine havimsaidii mtu kutoka kwenye jimbo lake, lakini hata taifa zima havisaidii kitu. Yeah. Nafikiri ni hoja ambazo huwaga zinachekesha tu, sio kwamba eti zinaungwa mkono na wabunge wengine, yeah, au na bunge zima. So wapo wanaoimba vizuri, wanaomkomboa mtu kifikra, na wapo wanaoichezea fikra. Ila mbaya zaidi ni kuona kwamba wanaozichezea fikra za watu na kudhalilisha ndio wanaopewa kipaumbele. Yeah.
Sasa hivi mziki wa sasa hivi umekuwa bila kiki hauendi. Yaani mtu akitoa mziki lazima kuwe kuna atengeneze kiki fulani hivi, ili mradi tu kupush kazi yake iende mbali zaidi. Kwa upande wako vipi? Umetuambia una kazi muda si mrefu na unaachia nyimbo yako mpya. Utaisukuma na kiki au mziki tu wenyewe utazungumza?
Mimi maisha ya kiki sijui hata yanasaidia nini kwenye mziki ulio hai. Maana mziki ulio hai ukitoka siku ya kwanza ukiingia kwenye top 20 utakuwa namba 20, 18, Siku ya kwanza, lakini siku ya pili, ya tatu utasikia iko namba 1, na hata uondokaji wake kwenye top 20 huwezi kujua uliondokaje. Kwa sababu gani? Ukiendelea kuwepo hakutakuwa na nyimbo nyingine ya kuja kuitoa, itakuwa ni chati za mwaka labda. Sawa sawa. Kwa hivyo muziki kama huo tu wenyewe ni kiki tosha. Yeah, kwa sababu ukimfikia mtu umemfikia. Yeah.
Kutokuwa na tuzo labda imefanya wanamuziki ndio wafanye kutengeneza tu kiki yote tu ili apate viewers wengi. Maana sasa hivi Tanzania hatuna tuzo. Tuzo watu wanashindana viewers YouTube, yani kwamba mimi naongoza na viewers 10 ndani ya wiki, viewers milioni 10 ndani ya siku mbili, wiki moja. Kwa hiyo ni toe wimbo wangu ni push na kiki ili nipate viewers nyingi. Yani watu hey, 20% katoa nyimbo, umesikia bana, hivi kafanya hivi, hebu utazame YouTube.
Oh, ukiwa na viewers wewe unao viewers tu. Yeah, kama unao viewers wewe unao viewers tu. Huwezi kuupimisha wimbo kwenye viewers, upimishe wimbo kwenye kukaa ukiwa na hari yake ile ile kwa muda mrefu, au ukiwa unaendelea kufanya kazi ile ile ulioituma. Maana muziki mingine ipo kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Kwa hiyo basi utakapotaka kufanya kazi fulani lazima utausikiliza huo wimbo. Muziki kama hiyo ipo. Yeah.
Naishi.
Na ndio inaishi.
Sawa sawa. Nataka nikugusie kuhusiana na siasa kidogo. Unazungumziaje miaka 5 iliyopita ya JPM?
Watu walikuwa hawajazoea kuongozwa kwa mfumo huo. Yeah, ikaleta hali fulani mwanzoni kama ya kuto kukubaliana, kuto kuelewa, yani kuchanganyikiwa, kuvurugwa na maisha mapya na mfumo mpya. Yeah. Lakini mwishoni au katikati mwa miaka 5 ya awali watu walianza kuelewa na kumuelewa mheshimiwa kwamba ni wa aina gani na anataka Tanzania ya aina gani. Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi hata hii uchaguzi uliopita kwa yeye kushinda kwa kishindo. Yeah.
Sawa. Na wewe hapo ushawahi kutamani siku moja labda utakuwa mwanasiasa mbali na muziki, baadaye uje kuwa mwanasiasa?
Labda siasa ikinitaka, lakini sio mimi kuitaka siasa. Kama siasa itanihitaji, ikiwa na maana kwamba mimi nina kwetu. Kama kila ninapokwenda nyumbani kwetu nakutana na kero moja tu, kero ambayo utatuzi wake ni wa siku moja mbili tatu tu kuisha, lakini iwe ndio kero labda ya kuombea kura. Mimi sitaomba kura kwa kero hiyo, lakini mimi nitaomba kura kwa kuimaliza hiyo kero kabla hata sijaingia kwenye siasa.
Kazi yako inatoka baada ya wiki, umetuambia wiki moja.
Kimoja
Watanzania wanaweza kuipata wapi na wapi?
itakapotoka wataipata YouTube. Yeah. Na vile vile kwenye YouTube mimi na channel yangu, kwa hiyo wataipata kule kwenye 20% channel yangu. Yeah.
Bana.
Lakini vile vile ninataka kuwauzia kwa mfumo mwingine ambao nitawatangazia ili kuweza kuirudisha ile heshima ya muziki na uweze kuwafikia watu tofauti tofauti, kwa sababu YouTube tunawalenga watu wa YouTube ni watu wachache sana, tofauti na watu ambao wanataka kujua 20% yuko wapi, anafanya nini, amerudi vipi. Yeah. Na huduma yangu pia wameimisi.
Na sawa sawa. Tumalizie kidogo kwenye swala la movie. Movie yako ulitoa iliweza kufika mbali sana, ilifanya vizuri, iliwagusa wengi, iliwaliza wengi pia, maana ilikuwa ni movie moja emotional sana. Ushawahi kufikiria sasa hivi unarudi kwenye game sasa, unatoa back to back ngoma umeniambia, na kwenye upande wa movie uko vipi?
Yaani upande wa movie nina movie kama 8 ambazo nimeshaziandika, kilichobaki ni kuingia tu location. Nitawaletea movie inaitwa Psychology. Nafikiri mtajiuliza wengi kwamba anawezaje kuandika movie inaitwa Psychology? Je, kwenye Psychology tutaona nini na nini na nini? Lakini itakuwa ni bonge moja ya movie. Ya, nafikiri itanipatia tuzo kama sio ya Tanzania basi Afrika Mashariki au Afrika. Yeah.
Sawa sawa. Na tuzo hiyo, movie hiyo inaweza kutoka muda gani, labda mwaka huu au mwakani?
Hii mpaka ikifika mwezi wa 6 mwakani itakuwa tayari iko mikononi kwa jamii yake. Ya.
Sisi tunakutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu aweze kulifanikisha hilo, na tunakutakia pia maisha marefu na kazi tunaisubiri kwa hamu kweli kweli yani.
Bana, shukrani sana, pamoja sana, nawapenda. Tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa. Yeah.
Tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa, wala tuwezi kuvaa mask kwa sababu eti kuna furaha. Behind the camera anaitwa Jelan Kilonzo, mimi naitwa Saidi Mbegu. 20% unaweza kwenda ku subscribe YouTube channel yake, lakini pia unaweza kumfollow pale Instagram 20% vile vile.
Yeah.
Usisahau kusubscribe MoTown TV, mimi naitwa Saidi Mbegu.